Baba yetu uliye mbinguni, tunasema ni asante kwa siku ya leo. Asante kwa sabato yako takatifu ambayo ulitupa, ukatuagiza kwamba tuikumbuke na tuitakase. Asante kwa kuwa umetupa uwezo na kuwa tumeweza kufika hapa ili kusemezana kuhusu neno lako. Ni ombi langu kwamba tutakapokuwa tukizungumza kuhusu neno lako, tupe akili ya kuelewa na hata kuhifadhi. Kuwa nasi tutakapoanza hadi tamati, kwani katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day. Mko aje? Mmeamkaje? Mmeamkaje? Wacha niulize hivi.
Salama.
Sana ameamka salama. Na wengine je? Liza.
Nimeamka vyema pia.
Vizuri. Faith. Faith ameamka salama. Sydney.
Vile vile salama.
Vile vile. Na mgeni wetu?
Salama.
Salama. Elda? Salama. Salama. Nami nimeamka salama na tunashukuru Mungu kwa mgeni wetu. Karibu. Karibu, karibu na karibu sana. Aha. Ningependa tusome kitu for some time, like the next 40 or 50 minutes, alafu tutakuwa tumemaliza. Sawa sana. Msomaji,
Naam.
naomba tuanzie kitabu ni cha Timotheo wa pili.
Niko pale
Timotheo wa pili mstari wake ni wa 3.
sura yake ya 3.
Sura yake ya 3 mstari wake ni wa kwanza hadi ule wa 6. Hadi ule wa saba, ule wa saba.
Biblia pumzi ya Mungu inanakili kusema katika Timotheo wa pili sura ya 3 mlango wake ni ule wa kwanza.
Naam.
Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu. Naendelea, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Hao nao ujiepushe nao. Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi, wakijisifu, wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kuufikia ujuzi wa kweli.
Amen. Sasa tutaanza kusoma tena na sasa tukienda kwa utaratibu pole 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 pole. Sasa anza tena msomaji.
Lakini ufahamu neno hili
Lakini ufahamu neno hili
ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Anaongelelea siku za mwisho, si ndio? Na anasema kwamba siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Naam.
Endelea.
Inaendelea kusema, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
Naendelea kusema, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
wenye kupenda fedha,
wenye kupenda fedha,
wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiowatii wazazi wao,
wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiowatii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi.
wasio na shukurani, wasio safi. Mstari wa 3.
Mstari wa 3.
Wasiowapenda wakwao,
Wasiowapenda wakuu wao,
wasiotaka kufanya suluhu,
wasiotaka kufanya suluhu,
wasingiziaji, wasiojizuia,
wasingiziaji, wasiojizuia, wakali,
wakali, wasiopenda mema.
wasiopenda mema.
Mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu.
Wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna.
Wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Mstari wa 5,
Wenye mfano wa utauwa,
wenye mfano wa utauwa
lakini wakikana nguvu zake.
lakini wakikana nguvu zake,
Hao nao ujiepushe nao.
hao nao ujiepushe nao. Mwandishi wa kitabu cha Timotheo wa pili mlango wake ni wa 3 mstari wake ni wa 1, anazungumzia na anapozungumzia anazungumzia nyakati za mwisho, na anasema kwamba katika hizi nyakati za mwisho kutatokea hatari ama siku za nyakati za mwisho hebu rudia mstari wake wa kwanza.
Lakini ufahamu neno hili, ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Anazungumzia siku za mwisho na anasema kwamba siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Alafu anaendelea hapo chini anataja ni nini zitakuwepo. Hebu zisome.
Niendelee mstari wa pili.
Endelea.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
wenye kupenda fedha,
wenye kupenda fedha,
wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiowatii wazazi wao,
wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasio watii wazazi wao,
wasio na shukurani, wasio safi, wasiowapenda wakwao,
wasio na shukrani, wasio safi, wasio wapenda wako wao,
wasiotaka kufanya suluhu,
wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna,
wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu,
wapendao anasa
kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa,
kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa,
lakini wakikana nguvu zake.
lakini wakikana nguvu zake.
Hao nao ujiepushe nao.
Hao nao jiepushe nao. Anapozungumzia nyakati za mwisho, anasema kwamba kutakuwako nyakati za hatari, na anaendelea kwamba anataja baadhi ya mambo ambayo yatatokea ama baadhi ya mambo ambayo yatakuwa katika hizi nyakati za mwisho ambazo itakuwa ni nyakati za hatari. Na maybe niulize swali kwamba hizi vitu ambavyo vimetajwa ama baadhi ya maneno ambayo yametajwa hapo chini, je, yametokea ama je tunaweza sema kwamba yamekuwa ama zimekuwa zikitendeka ambayo yametajwa hapo? Ni swali kwa darasa, zimekuwa zikitendeka ama zimekuwepo ama zitakuwepo na zitakuwepo? Hilo ndilo swali.
Zimekuwepo.
Zimekuwepo. Asante sana. Mwingine anasema aje?
Na zipo na zinazidi kuongezeka.
Zipo na zinazidi kuongezeka. Na sasa anaposema kwamba nyakati za mwisho kutakuwa siku za hatari, hivi kwamba hivi vitu vitakuwa vikitendeka na katika nyakati za mwisho zitakuwa zikitendeka hata zaidi. Ninaposoma ambao ninasema kwamba nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari, inamaanisha kwamba hizi zimekuwepo tangu dhambi ilipoingia ulimwengu, zimekuwepo. Hizi tabia ambazo zimetajwa hapo chini ni tabia ambao zimekuwepo. Lakini basi kwamba tunapata kwamba siku ama nyakati za mwisho ambazo zitakuwa ni nyakati za hatari, hizi vitu hata zitaongezeka na zifanyike hata zaidi. Anapoongelea nyakati za mwisho tunapata kwamba ni unabii ningesema kwamba ni unabii kwa sababu alipokuwa akiandika alikuwa akirejelea nyakati ambazo ni za usoni wakati huo alipokuwa akiandika. Hivyo basi tunaweza kusema kwamba ni unabii ama Timotheo wa pili mstari wake wa mlango wake wa 3 mstari wa kwanza ukiteremka tu chini tunaweza sema kwamba ilikuwa ni unabii ama alikuwa anatabiri kwamba nyakati za mwisho haya yatatukia na yatatukia hata zaidi. Hivyo basi katika hii unabii ama katika maneno ambayo tunaona kwamba yameandikwa hapo ni maneno ambayo yanatuhusu sisi moja kwa moja. Ni maneno ambayo ama ni vitu ambavyo vinatuhusu sisi kwa moja. Mtu alikuwa anasema kwamba sisi tunasoma unabii na ndio tunaweza soma unabii wa upapa na tunasema kwamba hatuna uhusiano wowote na upapa. Lakini tunaposoma unabii ama tunaposoma hii kitabu cha Timotheo mlango wake ni wa 3 mstari wake ni wa kwanza mpaka 6, hata ukiteremka tunapata kwamba ni unabii kwa sababu alikuwa akizungumzia siku za mwisho, na tunapata kwamba Maneno ambayo anayazungumzia yanatulenga moja kwa moja, kila mtu binafsi, kila mtu analengwa na haya maneno. Hivyo basi swali ikawa ni je, nachangia vipi ama haya maneno ambayo yametajwa, mimi kama mtu binafsi maisha yangu iko vipi? Ama je, mimi naenenda kwa njia gani? Ama je, naenenda kwa jinsi gani ambayo yanatajwa, ambayo yanaelezwa, mimi nahusika kivipi? Hilo ndilo swali ambalo ningependa tujiulize kwamba mimi mtu binafsi ama mimi mwenyewe nahusika kivipi? Ama haya maneno ambayo yanazungumziwa yananilenga kivipi? Kwa sababu mtu akiamua kutenda kinyume ama mtu akienda kinyume, ni yeye anaamua kutenda ama inakuwa vipi? Mfano, mtu amue kufanya kitu, ni yeye anafanya ama huwa inakuwaje? Swali.
Fafanua swali.
Nifafanue swali. Nifafanue swali. Katika maisha yetu ya kila siku, mfano, mimi ni mwanafunzi. Mimi ni mwanafunzi. Kuna baadhi ya mambo ambayo ama baadhi ya uamuzi ambao nitaweza kuwa nikiyafanya, ama kuna baadhi ya mambo tu ambayo ningependa kuyafanya, huenda zikaathiriwa ama huenda zikakuwa affected na baadhi ya some conditions ama challenges, lakini uamuzi ambao unafanywa ni mimi ambao nafanya. Sasa kwa huu uamuzi ambao mimi naufanya, mtu anachangia ama kwa njia nyingine mtu anaweza kukulazimisha kufanya jambo. Wacha niulize hivyo.
Hapana.
Hapana, huwezi lazimisha kufanya jambo. Na hata tunapata kwamba hata ibilisi mwenyewe hawezi akalazimisha mtu kutenda kilicho kinyume na jinsi yeye anavyotaka. Msomaji, naomba tusome kitabu ni cha Desire of Ages, pages 125, paragraph 3.
Paragraph.
Paragraph 3.
Anasema, when Satan quoted the promise, he shall give his angels charge over thee, he omitted the words to keep thee in all thy ways.
Wakati shetani aliweza kunukuu andiko hili kwamba atapeana malaika wakaweze kukuzuia, alitoa nukuu iliyosema atawaamrisha malaika waweze kukuzuia katika njia zako zote. Hapo ni katika majaribu ya Yesu.
That is, in all the ways of God's choosing.
Hiyo ni kumaanisha kwamba katika njia zote ambazo Mungu amekuchagulia ama ameamua.
Jesus refused to go outside the path of obedience.
Yesu alikataa kuenda kando na ile mwelekeo ama ile barabara ya utiifu.
While manifesting the perfect trust in his Father,
Wakati endelea.
he will not place himself unbidden in a position that would necessitate the interposition of his Father to save him from death.
Bado akiwa anadhihirisha imani yake na tumaini lake kwa Bwana wake ama kwa baba yake. Hata hivyo angetaka kujiweka katika mahali ambapo ingemlazimu baba yake akaweze kujitokezea ili akaingilie kati.
He will not force providence to come to his rescue.
Yesu hakutaka kulazimisha uwepo ama nguvu za Mungu zikaweze kuja kumuokoa mahali ambapo yeye mwenyewe ndiye amejitafutia ama amejiweka mahali kama hapo.
And thus failed of giving man an example of trust and submission.
Na hivyo basi Yesu Kristo akapata kutuonyesha mfano ama wakati ambapo angefuata njia hiyo ya kujiweka mahali ambapo angekuwa inalazimisha Mungu kutoka kwa njia zake kuja kukatilia, angepeana ama angeshindwa kupeana mfano mwema kwa mwanadamu wa kumtumaini Mungu na kuweza kuwa mtiifu.
Sasa hebu soma paragraph 2, the same same page, paragraph 2.
Kianze tu hapo.
The tempter came never to compel us to do evil.
Yule ambaye ni mjaribu wetu ama shetani hakuja kutulazimisha kufanya uovu.
The tempter can never compel us to do evil.
Shetani hawezi akatulazimisha kufanya uovu.
He cannot control minds unless they are yielded to his control.
Shetani hawezi akacontrol ama hawezi aka Kiswahili kucontrol tuseme vipi? Shetani hawezi akalazimisha ama akacontrol, hawezi akaongoza akili zetu ama mawazo yetu isipokuwa sisi wenyewe tukaweze kumpea akaweze kuiongoza.
Kuongoza. The will must consent.
Maliza.
The will must consent. Faith must let go its hold upon Christ before Satan can exercise his power upon us.
Lazima kwanza ama kabla ya shetani kuweza kuendeleza nguvu zake juu yetu, lazima kwanza will ama mapenzi yetu tukaweze kuyapeana kwake na tukaweze kumwachilia Kristo na kumshikilia ama kumtumaini, ndipo shetani akaweze kupata nafasi ya kutuongoza.
But every sinful desire we cherish affording a foothold.
Maliza.
Every point in which we fail of meeting the divine standard is an open door by which he can enter to tempt and destroy us.
Kwamba lakini kila mahali ama kila dhambi ambayo tunaifurahia ama ambayo tuiachi inampea shetani nafasi. Na kila wakati ambapo tunakataa kutimiza sheria ama kiwango ambacho Mungu ametuwekea katika vipimo vyake, basi inampea shetani nafasi ama mlango ulio wazi wake kuja kutujaribu na kutushinda.
And every failure or defeat on our part gives an occasion for him to reproach Christ.
Na kila wakati ambapo tunaposhindwa kufanya jukumu ambalo ni letu, inapea shetani nafasi ya kuweza kumdhihaki Yesu Kristo.
Asante. Wapenzi, shetani, hata shetani mwenyewe hawezi kulazimisha mtu kufanya jambo ambalo yeye mwenyewe hajaamua kufanya. The tempter can never compel us to do evil. He cannot control the minds and he cannot control the minds unless they are yielded to his control. The will must consent. Faith must let go its hold upon Christ before Satan can exercise his power upon us. Ni kwamba when ule wakati ambapo sisi tunaacha kumtazamia Kristo, when we forsake our dependence upon God, tunapoacha kwamba kumtegemea Mungu kikamilifu, ndio basi tunampea hiyo chance ama tunampea hiyo chanzo cha kuingia kwetu na hata kutujaribu na mambo ambayo tunaweza sema yanatupeleka ama yanatupeleka kinyume na matarajio ya Mungu. Lakini ieleweke kwetu kwamba ni sisi ambao tunamfanya ama ni sisi ambao tunampa huo chance, ni sisi ambao tunampa huo chanzo cha kuingia kwetu ili hata kutujaribu na hayo majaribu. Hivyo basi ieleweke kwamba unabii ama maneno ambayo yanaandikwa katika kitabu ni cha Timotheo wa pili mlango wake ni wa 3 mstari wake ni wa 6 ni unabii ndio, kwa sababu anazungumzia maneno za nyakati za mambo ambayo yatatukia katika nyakati za mwisho. Lakini ieleweke kwamba haya maneno ambayo yanatukia katika nyakati za mwisho ni maneno ambayo yanatulenga moja kwa moja. Ni maneno ambayo kila mtu ambaye yuko hapa ajiulize kivyake, ajiulize kibinafsi, je, mambo haya ambayo yanasemwa mimi nachangia kivipi? Ama mambo haya ambayo yamenenwa, maisha yangu kuhusiana na haya ni vipi? Nimeenenda kivipi? Njia zangu ziko vipi? Kwa hivyo msomaji, naomba nielekeze katika kitabu ni cha Ufunuo,
Ngapi?
Ufunuo 14 kuanzia mstari wake ni wa 9.
Biblia Pumzi ya Mungu inasema katika Ufunuo 14 mstari wake wa 9. Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo.
Niendelee ama niachie hapo?
Endelea.
11. Na moshi wa maumivu yao upanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana na usiku, hao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake.
Endelea.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo.
Komea hapo. Sasa tutaanza kusoma tena, lakini sasa tunaenda kwa utaratibu.
Na mwingine,
Sijui uanze tu mstari wake ni wa 6, anza wa 6.
mstari wa 6. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akisema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Mstari wa 8. Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli,
Naam. Umeanguka, umeanguka Babeli,
mji ule ulio mkuu, maana ndio uliowanywesha mataifa yote
mji ule ulio mkuu, maana ndio uliowanywesha mataifa yote
mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake.
mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Sasa endelea mstari wake wa 9.
Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama
Kisema kwa sauti kuu kwamba mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake
na sanamu yake na kuipokea chapa katika mkono wake,
na kuipokea chapa katika mkono wake.
yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele za malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo.
Naam. Naam. Naam.
Na moshi wa maumivu yao upanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana na usiku wala usiku, hawa wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake.
Asante sana. Mstari wake wa 8 inatuambia kwamba Babeli imeanguka, na tukiendelea katika mstari wa 6, basi huu malaika watatu anasema kwamba mtu awaye ambaye atamsujudu huyo mnyama ama sanamu yake, basi huyo naye atapata kuadhibiwa ama atapata ghadhabu ya Mungu, atapata ghadhabu ya hasira ya Mungu. Na tukielekea katika mstari wake ni wa 12, basi inatuambia kwamba, hebu soma mstari wake wa 12.
Mstari wa 12.
Naam.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu
Hapa ndipo kwenye subira ya watakatifu
wazishikao amri za Mungu
wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu, kwamba Ufunuo 14 kuanzia mstari wake wa 6 mpaka 12 kuna vikundi viwili.
na imani ya Yesu.
Sijui kama tumeona sote kuna vikundi viwili. Kuna wale ambao wanatii sheria ama wanazishika amri za Mungu na imani ya Yesu. Basi bila shaka inatuambia kwamba wale ambao wako hapo juu ambao wameongelewa kuanzia mstari wake ni wa 9 mpaka 11 ni wale ambao hawamtii Mungu, maana wameenda ama ni wale ambao kwa kutaka kwao wakaenda wakamsujudu mnyama na sanamu yake. Hivyo basi kwamba inatuambia kwamba wale ambao wameenda na wakamwabudu huyo, basi nao watapata ghadhabu ya hasira ya Mungu, kwamba tunapata kwamba hiyo punishment ama hiyo punishment yenye Mungu anapeana kwamba basi inaenda kwa wale ambao hawamtii Mungu, kwa sababu tunaambiwa kwamba hapo chini kunao wanatii, basi inamaanisha kwamba hizo ghadhabu ama hizo punishment ambazo zimetajwa hapo mbele ni kwamba inaelekezwa kwa wale ambao hawatii. Na sasa tujiulize, mstari wake wa 8 malaika wa pili anatuambia kwamba Babeli imeanguka, lakini swali ikawa ni je, umeanguka kutoka kwa nini? Nini hasa ambayo Babeli ulifanya Babeli ukaanguka, ama ni nini ambayo kilitokea katika kuanguka kwa Babeli? Swali kwa darasa.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli, ni swali nzuri. Nini ambacho kimefanya Babeli ianguke? Swali hilo linaweza pia likajibiwa na tukitambua imeanguka kutoka wapi na zaidi Babeli ni nini. Kwa kifupi ni kwamba Babeli ni mfumo wa kidini ambao umekuwa na kuchanganyikiwa na umekuwa na uovu. Kama Babeli ya kwanza ilivyoanguka, tunajua mnara wa Babeli. Mungu aliposema wacha tuchanganye lugha, wakakosa kutokuwa na umoja. Vivyo hivyo mfumo huu wa Babeli, wakati ambapo ulikuwa na lengo la kumwasi Mungu na Mungu akaacha kwamba njumbe zake zikaweze kuenea, zinafanya watu wale waweze kuchanganyikiwa, na mfumo huo kwa hakika ukuu umeanguka, maanake kwa confusion ambayo imeleta. Unajidai kwamba ni mfumo unaomcha Mungu, lakini maovu unaoyafanya. Kwa hivyo tunaweza tukasema imeanguka kwa sababu ya kukataa kumtii Mungu, huku wakijidai kwamba ni watu wa Mungu, naye Mungu akaruhusu waonekane uchi wao. Hiyo ni kulingana na kuelewa kwangu.
Wameanguka kwa kukataa kumtii Mungu ilhali wanajidai kwamba ni watu wa Mungu. Lakini je, kwa kutii Mungu ni kwa njia gani ambayo imewafanya wakaanguka, ama ni kwa njia gani? Tutapata kwamba wameasi na wameachana na sheria za Mungu. Na tunapata kwamba Babeli ama imeanguka kwa sababu ya kutotii Mungu, ndiyo, na ni kweli, na ni kwa sababu haswa wameziacha zile sheria ambazo Mungu alipeana. Na tutapata kwamba Mungu anapojaribu utiifu ama Mungu anapojaribu our obedience to him, basi Mungu anatumia sheria zake, na sana sana anatumia sheria ya nne ambayo ni sheria ya Sabato. Naomba tusome kitabu ni cha Kutoka 16:1 mpaka 4.
16:1 kitabu cha Kutoka. Biblia Pumzi ya Mungu inanakili hivi katika Kutoka sura ya 16:1. Kisha wakasafiri kutoka Elimu,
Kisha wakasafiri kutoka Elimu.
na mkutano wote wa wana wa Israeli wakafikilia bara ya Sini iliyokuwa kati ya Elimu na Sinai.
Na
Siku ya 15 ya mwezi wa pili baada ya kutoka kwa nchi ya Misri.
siku ya 15. Na
Na mkutano mzima wa wana wa Israeli ukawanung'unikia Musa na Haruni huko barani. Wana wa Israeli wakawaambia, laiti tungali kufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri,
wakawaambia. Sasa wanalalamikia Musa kwamba laiti wangali kufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri.
hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama, tulipokula vyakula hata kushiba.
Naam.
Kwani mmetutoa huko na kututia katika bara hii,
Kwa nini umetutoa huko na kututia katika bara hii? Endelea.
ili kuutua kwa njaa kusanyiko hili lote, ili kutua kwa njaa kusanyiko hili lote.
Naam. Naam.
Ndipo Bwana akamwambia Musa,
Sasa Bwana anamwambia kwa sababu wamemlalamikia Musa, naye Musa bila shaka alienda kwa Mungu. Sasa Mungu anamwambia nini?
tazama, mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni,
Tazama kwamba atawaonyeshea mvua ya mkate kutoka mbinguni, na hao
na hao watu watatoka nje na kuokota kila sehemu ya siku,
watatoka nje na kuokota kila sehemu ya siku,
ili nipate kuwajaribu
ili nipate kuwajaribu
kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo.
kwamba watapata kwenda katika sheria zangu, sheria yangu ama sivyo. Mungu anawajaribu, na anawajaribu kwa njia gani? Anawaambia kwamba atawaonyeshea mkate, atawaonyeshea mvua ya mkate kutoka mbinguni, nao watakuwa wakiokota kila siku, ili awajaribu ikiwa watashika ama wataenenda katika njia zake. Lakini je, ni sheria gani ambayo Mungu alikuwa akiwajaribu hawa wana wa Israeli? Swali kwa darasa. Swali kwa darasa. Ni sheria gani ambayo Mungu alikuwa anatumia kuwajaribu Kwamba ikiwa watatii hiyo, basi bila shaka watatii zote. Ni moja tu Mungu alikuwa anatumia. Ikiwa wangeitii kikamilifu, basi hata na zile sheria 10 wangezitii. Na ni gani wameiasi? Na ni gani hiyo Mungu alikuwa anatumia kuwajaribu? Swali kwa darasa.
Hiyo ni Sabato.
Bila shaka ni Sabato, kwa maana tunapata kwamba kila siku alikuwa akiwanyeshea na walikuwa wanaokota, lakini ifikapo siku ya Ijumaa alikuwa anawaambia kwamba wachukue maradufu, hivi kwamba siku ya Sabato basi hawangekuwa wafaa, hawangefaa kwenda kunini kuchukua, kwa sababu Mungu alikuwa akipeana kila siku, na ifikapo siku ya Ijumaa, ifikapo siku ya maandalio ambao hawa wana wa Israeli walikuwa wakipumzikia ama walikuwa wakijiandaa kwa sababu ya Sabato ambayo ilikuwa siku iliyokuwa ikifuata, basi Mungu naye alikuwa anawapea mara mbili. Na hivi kwamba tunapata kwamba hii sheria ambayo ni sheria ya nne ndiyo Mungu anaitumia ama ndiyo Mungu aliitumia kujaribu ikiwa wangeweza kutii sheria zote kikamilifu. Na hata sisi tunafaa kujua kwamba ikiwa hata sisi basi tutalenga ama ikiwa sisi basi tutataka kwamba kwa uwezo wake Mungu basi na hata sisi tupate kutii, na hivyo basi hata hii sheria ya nne ambayo Mungu anatumia kuwajaribu wana wa Israeli, na hata sisi tujue kwamba lazima tuitii na tunaitii kwa uwezo wa Mungu, ili hata na zile ambazo ni tisa ambazo zimesalia tutakuwa na huo nguvu ikiwa tutapita na tujue kwamba hii ambayo ni ya nne ndiyo Mungu anatumia kujaribu watu ama kujaribu utiifu wa watu kwake Mungu. Na tunapata kwamba siku ya Jumamosi ama siku ya Sabato, basi Mungu, Kizungu inasema kwamba God does not provide a living on the Sabbath, ama God does not provide a living on the Sabbath. Tunapata kwamba siku ya Ijumaa ama kila siku alikuwa akiwapea ya leo, ya kesho, ya kesho kutwa na hata siku nyingine, lakini ifikapo siku ya Ijumaa ama ifikapo siku ambayo inakaribia Sabato, basi anawapea mara mbili. Na hivyo basi sisi inatupasa kwamba katika siku hiyo ya Sabato ama katika hiyo siku ya Bwana, basi na hata sisi tusienende kwa njia zetu, maana Mungu ambaye ni muumba wetu, Mungu ambaye anatupa kila kitu, ambaye anatukidhia mahitaji yetu, basi kwa uaminifu tukimwamini na yeye bila shaka atakuwa akitupa ya kila siku, na ifikapo hiyo siku basi tusienende kwa njia zetu, kwa sababu bila shaka atakuwa amekupa hata ya hiyo siku ambayo hutakuwa umeenda, maana wale aliwapa, na ni thibitisho kwetu kwamba na hata sisi tukimtii basi bila shaka atatupa. Na hivyo basi ieleweke kwetu kwamba hata na sisi tusienende kwa njia zetu, bali kwa hiyo siku ambayo ni siku ya Mungu tujue kwamba ni hiyo siku, na tujue kwamba ni hiyo sheria ya nne ambayo Mungu anaitumia kujaribu ama kutest loyalty to God. Naomba tuelekezwe katika kitabu cha Warumi 7
Mwalimu, sijui kama tungemaliza hiyo verse 5, inaeleza hiyo sheria ilikuwa ni sheria ya Sabato.
verse 5. Ni sawa sawa, unaweza malizia.
16 tumesoma 1 mpaka 4, mstari wa 5 unasema,
Naam.
kisha itakuwa siku ya sita
Kisha itakuwa siku ya sita,
ya kwamba watayaandaa hayo watakayoleta ndani,
na
na nayo yatakuwa ni mara mbili kuliko wayaokotayo kila siku.
itakuwa mara mbili kuliko waokotayo kila siku.
Huko chini inaendelea kueleza.
Naam, asante sana.
Warumi
Warumi 7 mstari wake ni wa 10.
7 mstari wake ni wa 10. Biblia Pumzi ya Mungu inanakili kusema hivi:
Naam.
nikaona ile amri iletayo uzima
Nikaona ile amri iletayo uzima,
ya kuwa kwangu mimi ilileta mauti.
ya kuwa kwangu mimi ilileta mauti.
Niendelee.
Ama ungeanzia from anzia 9.
9.
Ama anzia tu 9.
Nami nalikuwa hai hapo kwanza bila sheria,
Nami nalikuwa hai hapo kwanza bila sheria,
ila ilipokuja ile amri,
ila ilipokuja ile amri,
dhambi iliwika nami nikafa.
dhambi iliwika nami nikafa.
Nikaona ile amri iletayo uzima
Nikaona ile amri iletayo uzima,
ya kuwa kwangu mimi ilileta mauti.
Ya kuwa kwangu mimi ilileta mauti. Endelea.
Kwa maana dhambi kwa kupata nafasi kwa ile amri
Kwa maana dhambi kwa kupata nafasi kwa ile amri
ilinidanganya na kwa hiyo ikaniua.
ilinidanganya na kwa hiyo ikaniua. Rudia mstari wake ni wa 10.
Nikaona ile amri iletayo uzima ya kuwa kwangu mimi ilileta mauti.
Naam.
Nikaona ile amri iletayo uzima ya kuwa kwangu mimi ilileta mauti.
Naam. Naam. Ya kuwa kwangu mimi ilileta mauti.
Niendelee. Kwa maana dhambi kwa kupata nafasi kwa ile amri ilinidanganya na kwa hiyo ikaniua.
Kwa maana dhambi. Naam. Hata ukiachia hapo. Kiingereza inasema, For I was alive without the law once, but when the commandments came, sin revived and I died. And the commandment which was ordained to life, I found to be unto death. That the commandment which was ordained to life, I found death unto me. Sasa nikauliza, ama ni sasa niulize darasa kwamba the commandments inasema kwamba the commandment which was ordained to life I found to be death unto me. So how was it ordained to life? Or in other words, how could life be in the commandments of God? Ilikuwaje? Ilikuwaje? Swali kwa darasa. Ama tusome kitabu ni cha Mwanzo, maybe tutapata jibu. Mwanzo 2:16.
2:16 kitabu kile cha Mwanzo.
Naam.
Biblia Pumzi ya Mungu ina nakili kusema, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema,
Naam. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema,
matunda ya kila mti wa bustani waweza kula,
matunda ya kila mti wa bustani waweza kula,
walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile.
walakini matunda, hebu rudia, walakini
Matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
usile, naam, utakufa hakika. Kizungu inasema and God, samahani, inasema and the Lord God commanded the man, saying, of every tree of the garden thou mayest freely eat, but of the tree of knowledge of good and of evil thou shalt not eat of it, for in the day that thou eatest thereof thou shalt surely die. Naye Romans 7:10 inasema kwamba and the commandment which was ordained to life I found to be death unto me. Sasa inamaanisha nini? Kwamba hawa watu ama Adamu na Hawa wasingekula lile tunda basi wangeishi, na kwa kukula basi bila shaka wangekufa, kwa sababu Mungu alisema kwamba the day watakula thou shalt surely die. Sasa tunapata kwamba how tunapataje life ama uzima basi inakujaje katika amri za Mungu? Inakuja through the way of obedience. Ni kwamba Mungu alipopeana sheria ama alipowaagiza kwamba wasile lile tunda, basi kwa kutii ama kwa kuobey, kwa kutokula wangeishi. But kwa sababu walidisobey samahani, ama walienda kinyume na maagizo ambayo Mungu alikuwa ameyatoa, basi tunapata kwamba Mungu alikuwa amesema kwamba watakapoikula lile tunda basi watakufa. Na hivyo basi kwa sababu walidisobey wanakufa. Na tunapata kwamba through obedience to the commandments of God, hapo awali tumepata kwamba Mungu ana test our loyalty ama our obedience to him through the commandments. And tunapata kwamba through the commandments, the commandments were ordained to life. Ama tuseme kwamba sheria za Mungu basi zinaleta uzima, ama sheria za Mungu zinaleta uzima. Na tunapata kwamba in obedience we obtain that life. By disobeying, of course we will surely die, vile Mungu mwenyewe alisema. Sasa naomba turudi katika ni kitabu cha Ufunuo 14 tusome tena.
14.
14 kuanzia mstari wake ni wa 9.
Na malaika mwingine watatu akafuata akisema
Na malaika mwingine watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu,
kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama
mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake
na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake
na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake.
au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika ghadhabu ya Mungu, katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti.
Rudia mstari wake ni wa 9.
Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama
Na mwingine, naam, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake.
na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji chake cha uso wake au katika mkono wake.
Naam, komea hapo. Kizungu inasema, and the third angel followed them, saying with a loud voice, if any man worship the beast and his image, and receive his mark in his forehead or in his hand. Sasa tunapata kwamba katika hiyo ama katika hiyo ujumbe wa malaika watatu tunapata kwamba kuna worship ambayo imetajwa. Kuna worship kwamba if any man worship the beast and his image and receive his marks in his forehead or in his hand. If any man worship the beast and his image. Naomba tuelekee katika ni kitabu cha First Samuel ama Samueli wa kwanza
Samueli wa kwanza
15
mstari wake
ni wa 22.
ule msemo inasema hivi: naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana?
Naam. Naye Samueli akasema, je, hebu rudia tena.
Samueli akasema,
Ama uanze mstari wake ni wa 20, anzia 20.
Biblia pumzi ya Mungu inasema, Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimetii sauti ya Bwana,
Inasema, akamwambia Samueli, hakika mimi nimetii sauti ya Bwana.
nami nimeleta Agagi mfalme wa Waamaleki,
Naam.
tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali.
Naam. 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 Naam.
Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana?
Naye Samueli akasema, je?
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
Naam. Naomba unisomee mstari wake ni wa 3, 15 mstari wake wa 3.
15 mstari wa 3, Biblia pumzi ya Mungu yanakili kusema, basi sasa enda uwapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo.
Naam. Naam. Kwamba anaagizwa, Mungu anamwagiza kupitia Samueli, anaambia Sauli kwamba aharibu ama amalize kila kitu, amalize kila. Hebu soma.
Narudia, basi sasa enda ukawapige Amaleki
Naam. Basi sasa enda ukawapiga Amaleki
na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo,
na kuharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo,
wala usimwachilie,
wala usimwachilie,
bali waueni mwanaume kwa mwanamke,
bali waueni mwanamume kwa mwanamke,
mtoto naye anyonyaye,
mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda.
ng'ombe na kondoo, ngamia na punda.
Sasa soma 20.
20.
Naam.
Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimetii sauti ya Bwana,
Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimetii sauti ya Bwana,
nami nimeleta Agagi mfalme wa Waamaleki,
nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki,
tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa.
tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Koma. Mungu anamwagiza kwamba awaue, aharibu kila kitu. Lakini hapo tunapata kwamba anamwachilia Agagi, Ambaye ni mfalme anamleta, na hata kwa kusema hivyo bado anasema kwamba amemtii Mungu. Je, ni ukweli kwamba alikuwa ametii aliyoagizwa? Hakuwa ametii. Endelea kusoma.
Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali.
Naam. Naam. Naam.
Naye
Sasa 22 soma.
Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana?
Naam. Naam.
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
Angalia. Kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Sikiza vile Kiingereza inasema. 21 inasema, but the people took of the spoil, sheep and oxen, the chief of the things which should have been utterly destroyed, to sacrifice unto the Lord thy God in Gilgal. And Samuel said, Hath the Lord as great delight in burnt offering and sacrifices as in obeying the voice of the Lord? Sasa Samueli anamuuliza, ndio Mungu ana delight kwa sacrifice, ndio Mungu ana delight kwa kutoa sacrifice na burnt offerings, but how much does God delight in obedience? In short, hiyo ndio swali Samueli anauliza Saulo kwamba Mungu alimwagiza kwamba aangamize kila kitu, naye basi kwa sababu naye akakosa kutii ile sauti ya Mungu ambaye aliambiwa kupitia kwa Samueli, basi naye anaamua kumspare Agagi ambaye alikuwa ni mfalme, na basi anachukua na baadhi ya wanyama ili kumfanyia Mungu kafara. Basi naye Samueli anauliza, hath the Lord as great delight in burnt offering and sacrifices as in obeying the voice of the Lord? Behold, to obey is better than sacrifice, and to hearken than the fat of rams. Kwamba hata katika worship basi obedience is better than sacrifice. Na tunapata kwamba obedience to the Lord of God giveth life, na disobedience bila shaka italeta kuangamia kwetu na italeta kupotea kwetu milele. Hivyo basi tujue kwamba hata katika worship tunaambiwa kwamba 14:9 Revelation, hebu rudia tena 14:9.
Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na kuipokea chapa katika mkono, katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika ghadhabu ya mvinyo ya Mungu iliyotengenezwa pasipo na kuchanganywa na maji,
Naam. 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 Naam.
katika kikombe cha hasira yake.
Naam.
Yeye naye atateketezwa kwa moto na kiberiti mbele za malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo.
Naam. Naam. Sasa 12.
12. Hapa ndipo penye subira watakatifu hao wazishikao amri za Mungu
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
na imani ya Yesu.
Tunapata kwamba hapo mbele ama hapo juu kuanzia mstari wake wa 9 tunapata kwamba Mungu basi atawaadhibu, na anaadhibu wakina nani? Ambao hawatii. Kwa sababu tunapata kwamba here is the patience of the saints, they that keep the commandments of God and the faith of Jesus. In other words, kwamba hawa ambao ni from verse 12 ni wale ambao wanatii. In other words, they are obedient to the Lord of God. Hivyo basi ikiwa they are obedient to the Lord of God, na tunapata kwamba tuna vikundi viwili ama tuna makundi mawili katika Ufunuo kuanzia mstari wake wa 9 mpaka 11, basi tunapata kwamba mstari wake wa 9 mpaka 11 ni the disobedient na ni disobedient to the Lord, ni kwamba ni wale ambao sio watiifu na ni kwamba hawatii hiyo sheria ya Mungu. Hivyo basi na hata na sisi tupate kujua kwamba obedience is better than sacrifice and obedience to the law of God giveth life. Sasa naomba tuone katika kitabu ni cha Yohana
Injili ama barua ama waraka.
Injili
Yohana
6:17.
6:17. Kitabu cha Yohana.
Na
Biblia pumzi ya Mungu inanakili kusema,
ina akili kusema
wakapanda chomboni, wakaanza kuvuka bahari Kwenda Kapernaumu, nako kumekwisha kuwa giza, wala Yesu hajawafikia.
wakapanda chomboni. Naam. Naam. Naam.
Na bahari ikaanza kuchafuka na kuvuma upepo mkuu.
Mm. Mm. Mm.
Basi wakavuta makasia kadri ya maili 3-4.
Mm. Mm.
Wakamuona Yesu anakwenda juu ya bahari na kukaribia chombo, wakaogopa.
Mm.
Ni hiyo.
Mhm, hebu endelea kusoma.
Inaendelea inasema, basi wakavuta makasia kadri ya maili 3-4, wakamwona Yesu anakwenda juu ya bahari na kukikaribia chombo, wakaogopa.
Mm. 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 Mm.
Naye akawaambia, ni mimi, msiogope.
Mm. Mm.
Basi wakataka kumpokea chomboni, na mara hiyo chombo kikafikilia nchi waliokuwa wakiendea.
Mm. Mm. Kama hiyo fungu imenipotea, lakini nikipata nitainini. Twende tu katika Great Controversy page 433 paragraph 2. Tumepata kwamba obedience is better than sacrifice, and it is obedience to the law of God, ama obedience to the Ten Commandments. Obedience to the Ten Commandments.
Great Controversy 433, paragraph 2.
Mm.
The ark in the tabernacle on earth contained two tables of stones.
The ark in the tabernacle of, yes,
Ark contained the two tables of stone
it contained two tables of stone. In other words, ilikuwa na sheria 10 za Mungu.
upon which were inscribed the precepts of the law of God. The ark was merely a receptacle for the tables of the law,
Kwamba ilikuwa ni chombo tu cha sheria ya Mungu.
and the presence of this divine precept gave to its value and sacredness.
The presence of
Divine precept
these divine precepts
gave it its value and sacredness.
gave it its value and sacredness. In other words, the Ark of the Covenant without the Ten Commandments, it was just that ark, it was just that wood. But what gave the Ark of the Covenant its significance? Ama ni nini ilifanya ikue
Sanduku la agano.
yeah?
Nini ilifanya sanduku la agano liwe na dhamana?
Iliwa na dhamana. Ilikuwa ni sheria 10 za Mungu. Hebu endelea kusoma.
Anaendelea anasema, when the temple of God was open in heaven, the ark of his testament was seen.
Yes.
Within the Holy of Holies, in the sanctuary in heaven, the divine law is sacredly enshrined. The law that was spoken by God himself amid the thunders of the night and written in his own finger, with his own finger on the tables of stone.
Okay, achia pale. So tunapata kwamba the law of God ama sheria za Mungu, basi it is as sacred as it is as divine as God is. The law of God, kwamba it is as holy as God himself is. Hivyo basi it really calls us, inatuita sana to obedience to the law of God. Obedience giveth life, kwamba kwa kutii tunapata uzima, na obedience is better than sacrifice. Na yeyote ambaye ana disobey, the wrath of God will fall upon the children of disobedience, wale ambao hawatii, wale ambao hawatii. And tunaitwa ama we are called to obedience to the Lord of God. We are really called to the obedience of the Lord of God. Hebu tusome haraka haraka kitabu ni cha Ufunuo 13 mstari wake ni wa kwanza.
Ufunuo 13 mstari wa kwanza. Nitasimama. Inasema hivi,
Naam.
kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7,
Naam. Mwenye pembe 10 na vichwa 7,
na juu ya pembe zake ana vilemba 10,
juu ya pembe zake ana vilemba 10.
na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Na
Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba.
yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui. Na
Yule njoka akampa nguvu zake na uweza mwingi.
yule joka akampa nguvu zake na uwezo mwingi. Sasa soma mstari wake wa 3.
Mstari wa 3.
Na.
Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona.
Na.
Dunia yote ikamstaajabia yule mnyama.
Na. Dunia yote ikamstajamia yule mnyama na
Niendelee. Wakamsujudu yule njoka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake.
wakamsujudu yule joka, kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake.
Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu?
Naam. Ni nani afananaye na mnyama huyu?
Tena ni nani awezaye kufanya vita naye?
Tena ni nani awezaye kufanya vita naye?
Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu
Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru.
ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42.
Hata ukiachia pale, ni kwamba dunia yote ikamstajabia yule mnyama. Kizungu inasema, "And I saw one of his heads as it were wounded to death, and his deadly wound was healed, and all the world wondered after the beast." Sasa hebu sikiza verse 4 inasema, "And they worshipped the dragon," kwamba walimwabudu yule joka, "which gave power unto the beast, and they worshipped the beast, saying, 'Who is like unto the beast? Who is able to make war with him?'" Ama kwa njia ingine, ama in other words, we are called to be careful. Tunaitwa kwamba tuwe waangalifu because the whole world, na hata kama sio kila mtu, basi ni watu wengi sana ambao walimfuata na ni kwamba walidanganywa ama they were deceived, na wote, the whole world wondered after the beast and his image, and therefore na hata na sisi tunaitwa tuwe waangalifu, tunaitwa tuwe waangalifu. Sasa hebu soma mstari wa 4 wa Ufunuo 13.
Ufunuo 13 mstari wake
Rudia wa 3.
wa 3. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona.
Na. Na.
Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule, wakamsujudu yule njoka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake.
Wakamsujudu yule joka. Na.
Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu?
Na. Ukisema ni nani afanana na mnyama huyu? Sasa ruka mstari wa 8.
Tena Mstari wake wa 8. Na watu wote wakaao juu ya nchi wakamsujudu kila ambaye jina lake alikuwa andikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Ni sawa sawa. Katika mstari wa kwanza tunaona kwamba ni kumsujudu. Mstari wa 4 tunaambiwa kwamba bado watu wanamsujudu. Tukienda mstari wake ni wa 8, bado watu wanamsujudu. Sasa hebu tusikie mstari wake wa 6:14 Ufunuo
6:14.
6:14 14:6.
14:6. Kisha nikaona mwingine
Kisha nikaona mwingine
malaika, okay. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi,
na mwenye injili ya milele awahubiri hao wakao juu ya nchi
na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akisema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akisema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu imekuja. Hata komea pale tunapata kwamba watu people have been deceived, ama watu wamedanganywa, ama the whole world, ama dunia yote basi inamsujudu mnyama, dunia yote basi inamwabudu mnyama na sanamu yake. Lakini basi kwa sababu dunia yote inaabudu mnyama na sanamu yake, basi Mungu anatoa onyo, ama basi Mungu anaarifu wale ambao wanaamini ama wale ambao ni wa Mungu kwamba wamsujudu. Hebu rudia mstari wake ni wa 6.
Na malaika inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hawa wakao juu ya nchi,
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akisema kwa sauti kuu,
na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akisema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza,
mcheni Mungu na kumtukuza. Kwa sababu wamekuwa wakimcha mnyama na sanamu yake, wakimwabudu mnyama, wakimfuata mnyama, basi watu wa Mungu wanaitwa kumcha Mungu na kumtukuza,
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Msujudieni yeye
Msujudieni yeye aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Endelea mstari wa 8.
Mstari wake wa 8. Kisha mwingine malaika wa pili akawafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli,
Akisema, umeanguka, umeanguka Babeli,
mji ule ulio mkubwa,
mji ule ulio mkubwa.
kwa maana umewanywesha mataifa yote ghadhabu ya uasherati wake.
Naam.
Mstari wa 9.
Endelea mstari wa 9.
Kisha mwingine malaika watatu akawafuata akisema
Kisha mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu,
kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama
mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama.
na kuipokea alama yake, akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake, na kuipokea alama katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganya na maji, katika kikombe cha hasira yake.
Naam. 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 Endelea.
Inaendelea kusema, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele za malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo.
Naam. Naam. Naam.
Na moshi wa maumivu yao upanda milele hata milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa ya jina lake.
Naam. Naam. Naam.
Hapa ndipo penye subira watakatifu,
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu
hao wazishikao amri za Mungu
hawa wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
na imani ya Yesu.
Wapenzi, ni kwamba kwa kutii sheria za Mungu ama kwa kutii obedience to God, kwa kutii sheria za Mungu, basi bila shaka tutapata uzima. Na tutakapokosa kuzitii ama tutakapozidisobey, basi bila shaka zile hasira ama ghadhabu za hasira za Mungu basi bila shaka zitatujia sisi. Hivyo basi tunaitwa kama watu wa Mungu kwamba basi na tupate kutii sheria za Mungu, tupate kumtegemea Mungu, tupate kumtegemea kikamilifu, hivi kwamba hata tutakapojiona kwamba ni sisi wenye udhaifu mwingi, sisi ambao hata haifai mbele zake Mungu, basi tukumbuke kwamba Mungu naye anatupenda na Mungu anatupenda sana. Hivyo basi ni ombi langu na iwe ombi lako hata na wewe pahali ulipo kwamba tujichunguze sana. Tujichunguze sana. Tulianza na kitabu wa Timotheo wa pili, mstari wake ni mlango wake wa 3 mstari wake ni wa 1 hadi 7. Na tukaona tu mambo ambayo ni mambo ambayo sio mazuri, na kwamba ni mambo ambayo yatatokea nyakati za mwisho, na ni mambo ambayo yanatokea, na tukapata kwamba hata nyakati za mwisho zitakuwa zinatokea na zitakuwa zinatokea maradufu, acha niseme hivyo, zitakuwa zikitendeka sana. Na pia tukasema kwamba ni mambo ambayo yanatulenga kila mtu kibinafsi. Hivyo basi tukasema kwamba kila mtu na ajiangalie kwamba je, mambo haya ambayo yalikuwa yamenenwa yanatuhusu vipi? Maisha yetu yanalingana vipi na hayo ambayo yalikuwa yamenenwa? Hivyo basi tukasoma na ujumbe wa malaika watatu na tukajifunza mengi, na mimi basi tukajifunza tu mambo mengi, na ikadhihirika kwamba obedience to the commandments of God giveth life. Na tukapata kwamba Babeli walikuwa wameanguka, na walikuwa wameanguka kwa sababu waliacha kuzitii sheria za Mungu. Hivyo basi tunaitwa kwamba here is the patience of the saints, kwamba hapa ndipo penye subira, kwa sababu wale walikuwa wameanguka, basi Mungu anatoa ghadhabu na anasema kwamba wale ambao wasiotii ama wale ambao sio watiifu katika sheria zake, basi watapata hiyo ghadhabu ya hasira ya Mungu. Na hapo chini tunapata kwamba hapa ndipo penye subira ya watakatifu wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Hivyo basi ni ombi langu kwamba tuwe watiifu katika sheria zake Mungu, maana tumepata kwamba hata ni hiyo sheria ambayo ni ya nne ambayo yeye mwenyewe anatumia kujaribu iwapo sisi tutakuwa na uwezo wa kutii zingine. Ni kwa hiyo moja anatujaribu, na ni ombi langu na hiyo ombi lako hata na wewe kwamba tutamtegemea Mungu na kwamba atupe uwezo, na hata ijapokuwa tunajiona kama wale ambao hawafai machoni pake, basi hakuna ambaye ataenda kwake na aambiwe kwamba ni mbaya sana ama afukuzwe. Yuko tayari kutupokea, na ni ombi langu na iwe ombi lako tena kwamba Tutataka kuishi maisha ambayo yeye angependa tuishi na kulingana na mapenzi yake. Mungu awabariki.
Amen.
Tutaomba tumalizie somo letu hapo. Acha tuombe. Tunaomba. Mtakatifu Bwana Mungu tupendaye, asante kwa siku ya leo ambao umetupa. Asante kwa muda ambao umetupa tukapata kusoma kutoka kwenye neno lako. Asante sana kwa kuwa umenena nasi na ukatukumbusha wapo tulikuwa tumesahau kwamba kwa kutii tunapata maisha, kwamba kwa kutii tunakuwa watu wako. Huenda tumeenda kinyume na mapenzi yako kwa njia moja au nyingine. Huenda hatujatenda yaliyo mema machoni pako. Ni ombi langu kwamba utusamehe dhambi zetu ambazo tumezitenda kibinafsi ama hata kikanisa. Kuwa na kila mmoja wetu, hata tutakapoingia katika masomo mengine, walimu ambao watakuwa wakija wakitufunza, kuwa nao, wape maneno yako watunenee, na hata na sisi tupe akili ya kuelewa na kuhifadhi tuliyokuwa tumeyanena. Tupe nguvu kila siku kuishi kulingana na mapenzi yako. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu Kristo tunaamini.
Amen.
Amen.